Haleluya, atukuzwe Mungu Baba, Bwana na Mwokozi. Ahimidiwe yeye astahilie kujawa na utukufu na nguvu, na tumpe yeye sifa zote. Katika Jumapili nzuri na wakati mzuri wa kumaliza tena wiki hii, furaha ya Bwana ikawe juu yetu na amani yake na fadhili zake, akatujaze nguvu na uweza tena tukatembee kwenye mapenzi yake, na kusalimu katika jina hilo la Yesu lenye baraka na uweza na nguvu. Tuendelee kumuona Bwana na kumfahamu sana maishani mwetu. Amina, amina. Roho Mtakatifu, asante. Roho Mtakatifu, tunakuhitaji. Mwokozi, tunakuhitaji. Asante kwamba tunakwenda kumaliza wiki. Mungu, sifa na utukufu zikurudie, e Baba, na neema yako iliyo kuu imetusaidia. Asante kwa neema na rehema. Asante kwa ajili ya fadhili zako ambazo zimeendelea kuwa na sisi wakati wote. Ninakushukuru. Sifa na utukufu zikurudie Baba, na tukuzo na kila jambo kwa utukufu wako. Asante kwa wema wako na rehema zako, Mungu wetu, mfalme wetu. Amina. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru jinsi unavyoongozwa kumshukuru, mshukuru, mshukuru, mtolee sadaka ya shukurani, endelea kumtukuza. Amefanya makubwa, ametenda mambo makuu, ametulinda, ametusaidia, na jina lake Yesu likaendelee kutukuzwa daima. Haleluya sana. Yesu ni mwaminifu na mwema, ametuwezesha, ametuponya kwa uweza wake. Karibu tukaendelee kumalizia kwa maandiko matakatifu, kwa neno lake la uzima. Kumbuka masomo tuliokuwa tumepitia kwa wiki, hasa ikiwa kwamba habari ya mapambo ya nje na mapambo ya ndani. Kuna mapambo ya rohoni na mapambo ya mwilini. Kuna mapambo ya mbinguni na mapambo ya duniani. Basi angalia usitumie muda wako mwingi kujipamba kwa dunia, kujipamba kwa vitu vya ulimwengu. Na watu wengi wametekwa eneo hilo, wamejipamba sana kwa vitu vya ulimwengu, wamechukua ulimwengu na vitu vya ulimwengu, wamejipamba. Nafasi ya kujipamba katika habari ya mavazi na katika habari ya vitu vingine vingine vimechukua nafasi kubwa, na watu wamekosa muda wa kuomba, muda wa kusoma Biblia, muda wa kutafakari ukuu wa Mungu. Basi Mungu hapendezwi na hayo, na anahitaji tuwe upande wake, tumtukuze zaidi kuliko kitu chochote. Jambo lingine ni hili, unapomaliza wiki, unapoenda kutafakari somo hili, usiruhusu jambo lolote likawa kubwa au likachukua nafasi kubwa kwenye moyo, kwenye akili, kwenye maisha kuliko Bwana Yesu, kuliko neno lake, kuliko mapenzi yake au matendo yake makuu. Lazima tumpe nafasi kubwa na tupambwe na upendo, amani, furaha, utu wema, fadhili na utakatifu. Hayo ndio mapambo ya rohoni, yajazwe, yajaze, yajaze mioyo yetu. Haleluya. Tusome katika Ezekiel sura ya 7. Kuna mambo hapa Mungu anaeleza. Hebu yaone haya jinsi anavyosema na watu wake, kanisa lake, taifa lake. Ezekiel 7 ni tutauangalia mstari wa 19 na wa 20 sana, lakini ngoja tuanzie mstari ile ya kwanza na wa pili pale na wa tatu na wa nne. Sikiliza anavyosema Mungu. Anasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, na wewe mwanadamu, Bwana Mungu aiambia hivi nchi ya Israeli, ni mwisho, mwisho umezijia pembe nne za nchi. Sasa mwisho huu unakupata, nami nitakuletea hasira yangu, nitakuhukumu sawasawa na njia zako, nami nitakupatiliza machukizo yako yote. Jicho langu halitakuachilia, wala sitaona huruma, bali nitakupatiliza njia zako, na machukizo yako yatakuwa katikati yako, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Mstari wa 19, watatupa fedha yao katika njia kuu za mji, na dhahabu yao itakuwa kama kitu cha unajisi. Fedha yao na dhahabu yao hazitaweza kuwaokoa siku ya ghadhabu ya Bwana. Hawatajishibisha roho zao, Wala hawataijaza matumbo yao, kwa sababu zilikuwa kwazo la uovu wao. Mstari wa 20, na uzuri wa pambo lake yeye aliuweka katika enzi, lakini wao walifanya sanamu za machukizo yao na vitu vyao vichukizavyo ndani yake. Ndiyo maana nimeifanya kuwa kama kitu cha unajisi kwao. Angalia, tumalizie mstari wa 21. Nami nitapatia katika mikono ya wageni pawe mateka yao, na katika mikono ya waovu wa duniani pawe mawindo yao, nao watapanajisi. Amen. Nao watapanajisi, asema Bwana. Shalom. Kianzia sura ile mstari wa kwanza kule, Mungu anatangaza, anawaambia, waambie, waambie, waambie. Ni unabii, ni ujumbe unaenda kwa watu wake, kwa dunia, kwa dunia, kwa dunia, kwamba ule mwisho umekuja, ule mwisho umekaribia, ule mwisho unakuja. Alafu sasa mwisho unapokuja, anawaambia kuna vitu nyie mmeviweka kuwa vya thamani machoni penu, mioyoni mwenu na mbele yenu. Kuna vitu mmevipa nafasi kubwa, kuna vitu mmevipa heshima kubwa. Ndipo ukienda mstari wa 19 anasema watatupa fedha yao. Inafika hatua ya kutupa fedha, inafika hatua ya almasi na dhahabu kuonekana si kitu, na ni uovu, ni uchafu, ni unajisi, na kwamba havifai tena, ni vya kutupa. Hii ni hatari kubwa, hiyo ni hasara kubwa, na maana yake hapo ghadhabu ya Mungu imewaka. Yeye ndiye aliyeweka dhahabu na fedha. Anasema katika Hagai, anasema katika pia kwenye Malaki, anasema fedha ni mali yake, dhahabu ni mali yake, vyote ni mali yake. Na anasema inafika hatua kwamba vitabadilishwa, vitakuwa si tena, si kitu cha kufaa, si kitu cha kuweza tena kushikiliwa, bali ni kitu kilicho cha unajisi. Sasa kinaonekana ni cha kutupa, hakifai tena. Walikishikilia, walikumbatia, walivikumbatia. Angalia anavyosema katika mstari wa 19 na wa 20. Anasema mstari wa 20, na uzuri wa pambo lake, yani mapambo ya Mungu, yeye aliuweka katika enzi, lakini wao hawakutazama. Anasema walifanya sanamu za machukizo yao na vitu vyao vichukizavyo ndani yake. Ndiyo maana anasema, ndiyo maana nimeifanya kuwa kama kitu cha unajisi. Hayo walioyaona kuwa ni saina bora, Mungu akavigeuza, akavibadilisha. Sasa vinaonekana ni kama unajisi, sasa si kitu tena. Angalia na wewe nami niangalie, tuangalie, tusije tukawa tumevipa vitu vingine nafasi, tumevipa ubora, tumevipa heshima. No, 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 no. Heshima kubwa ni kwa Bwana Yesu. Yesu ndiye tunampa heshima yote kwa mambo yote, ametutendea mambo makuu, basi tumpe utukuzo yeye. Basi tupambwe kwa upendo wa Yesu, amani ya Yesu, furaha ya Yesu, baraka za Yesu, tupambwe kwa utakatifu, tuitwe watakatifu na si vitu vingine. Tazama, nawaambia fedha na dhahabu vinatupwa, vimekuwa unajisi, si kitu tena, havifai. Fedha na dhahabu, vitu ambavyo ndivyo uchumi wa dunia, ndivyo vinategemewa na dunia, ndivyo ambavyo macho na mioyo ya watu wengi yako hapo. Ndipo anasema sasa ninaviharibu. Mungu anavipiga, vinaharibika, ni vya kutupa, havifai, havifai. Basi mapambo yatakayotupamba yawe ni mapambo ya rohoni, yawe ni mapambo ya kimbingu, yasiyo ni ya dunia, kwa sababu mapambo ya dunia Mungu akibadilisha kwa sekunde moja vinafanyika kuwa si kitu, havifai, ni uchafu, ni muozo. Basi yeye tumpe nafasi, nafasi namba moja, nafasi namba moja, nafasi ya kipekee. Kipaumbele chetu ni Bwana, ni ufalme wa Mungu kwanza. Hubiriwe habari za ufalme wa Mungu, zihubiriwe, tuzihubiri kwanza, tutangaze habari njema za ufalme wa Mungu. Bwana atusaidie. Anasema na uzuri wa pambo lake aliliweka, lakini hawakuutazama, wakatazama vitu vingine kwamba ndivyo vyenye thamani, ndivyo bora. Hasira ya Mungu iliwaka. Mstari wa 21, nami nitapatia katika mikono ya wageni pawe mateka yao. Wanawekwa kwenye mateka, Hasira ya Mungu ikiwaka, Mungu anabadilisha kila kitu. Panakuwa sasa ni mahali palipo na wageni. Wageni ndio wanamiliki. Oh, ni kwa sababu walimsahau Bwana, wakajinufaisha, wakajipendeza wao, wakaacha kuitumikia au kuifanya kazi ya Bwana, wakaacha kutimiza mapenzi ya Mungu. Basi tujitahidi, tutafute juhudi yote, bidii kwa bidii yote, tumtumikie Bwana, tumpendeze Bwana, tusije tukaingizwa kwenye mateka. Mgeni asije akachukua mahali pako, nafasi yako ulio nayo popote pale, nafasi tuliyopewa, kila mmoja amepewa nafasi yake. Tusipozingatia, adui atachukua hiyo nafasi, mateka yataingia, mateka yataingia. Haja ya mioyo yetu ni sisi kumtumikia Bwana na kuendelea siku zote na siku zote, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mkono wenye nguvu na uweza ukakusaidia, ukanisaidie na kuniwezesha, tukawezeshwe kwa uweza wake, ili tukatembee kwenye mapenzi ya Baba siku zote na nyakati zote na majira yote. Tuishi kwa kuifuata njia yake na kutembea katika mapenzi yake kila siku na kila saa. Yeye ni mwaminifu, tumtegemee, tusitegemee vitu. Ona hapa vitu vya thamani ambavyo ndivyo, nirudie tena kusema, vina kila jicho la mwanadamu, ni vya thamani, ni vizuri. Dhahabu, fedha, vitu vya kipekee hivi vinavyotazamwa na mwanadamu sana, lakini Mungu ameviweka, anafika mahali anaviweka kuwa ni ujinga, ni uovu, ni uchafu, havifai. Anasema siku inakuja. Mungu ndiye aliyesema siku inakuja, siku inakuja. Angalia siku ijapo, usije ukawa katika sehemu ya kuharibiwa. Bwana Yesu atuepushe. Omba, ng'ang'ana, usiishi kwa uoga, ishi kwa imani, kwa moyo wa ushujaa na ujasiri, kwa sababu tunapendwa na Bwana, anatupenda Mwokozi. Neema yake itujaze tena na fadhili zake, katika jina la Yesu. Vikwa uweza, vikwa nguvu. Tafuta kumpendeza Bwana Yesu kila siku, kila saa, nafasi yote na mambo yote tumpe yeye awe mtawala na mmiliki, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akubariki sasa, ukamalize wiki hii kwa furaha na kwa ushindi na kwa ufunuo mpana zaidi wa kumfahamu Yesu, neno lake, maarifa ya mbingu yatujaze na hekima ya Mungu, tujue jinsi ya kuenenda, tumpendeze yeye. Asante Baba, tusaidie katika hayo, tujaze katika hayo. Mwokoe mtu huyu, kijana yule, baba yule, damu ya Yesu ikanene mema, nafsi yake ipate kuponywa na kuvikwa uwezo na nguvu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako Mungu wa neema na rehema zako Mungu wa rehema, katika jina la Yesu Kristo, endelea kumvuta na kumwongoza kwa uweza wako mtoto wako Yesu. Naomba gusa, naomba ponya, naomba mtakase, naomba mvike na nguvu zako katika jina lako Yesu Kristo. Sante kwa uaminifu wako Mungu mwaminifu. Bwana Yesu akupe kuona raha, magonjwa yaondoke, huzuni ziondoke, taabu na vifungo viondolewe katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kumponya, asante Yesu kwa kubariki, asante Yesu kwa kutakasa. Wewe ni mtakatifu mwenye huruma na rehema, katika jina la Yesu. Pewa kibali na nguvu, afya njema, furaha, amani katika jina la Yesu. Nguvu za rohoni zikujaze, zitujaze tena kila wakati, kila saa, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu na Mungu wetu. Amen, amen. Haleluya. Tukuze Bwana. Neno litasimama. Kaa ndani ya neno, tembea na neno, shiki.